Wananchi katika kijiji cha Kasu kata ya Mirundikwa wilayani Nkasi mkoani Rukwa wameiomba serikali kumchukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kumfikisha mahakamani mwalimu wa shule ya sekondari Mirundikwa Hari Katamba mwenye umri wa miaka 37 kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 17. Kutoka Rukwa, Baraka Lusajo anaripoti.
Wakiongea katika nyakati tofauti, wananchi hao wamelaani vikali kitendo hicho, huku wakisisitiza kuwa kuchukuliwa hatua kwa mwalimu huyo kutakuwa funzo kwa watu wengine wenye tabia chafu na ovu kama hiyo.
Kama walimu ni wazazi ambao tunawategemea watulee watoto wetu, alafu wanaenda wanafanya matukio kama hayo, kwa kweli inatuuma sana. Tungeomba serikali ichukue mkondo wa sheria kumdhibiti huyo mwalimu ili iwe ni fundisho hata kwa walimu wengine.
Kwa umri ule alionao na umri wa mtoto inaumiza, sio sawa. Ni tendo la unyama. Hii sheria zingetumika tu ili kukomesha na wengine, yani kuweka fundisho kwa watu wa namna hiyo.
Mtendaji wa kijiji hicho Benazira Kalamba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwa mtuhumiwa amekamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi Namanyere kwa uchunguzi zaidi, kauli iliyoungwa mkono na makamu mkuu wa shule hiyo Charles Mwamengo.
Ikiwa ni saa 6 usiku, nikafika eneo la tukio kwa ajili ya kumpeleka mtoto zahanati kwa ajili ya vipimo, na kwa taarifa mtoto alieleza kwamba amebakwa na mwalimu. Nilifikisha taarifa katika uongozi kwamba kuna jambo limetokea, na uongozi ulifika na polisi wakaweza kumkamata na kumfikisha mtuhumiwa polisi.
Hatua ya kwanza ambayo tulichukua ni kumtaarifu afisa elimu wetu. Tukamwambia afisa elimu, yeye akachukua jukumu la kumwambia mkurugenzi, na yeye mkurugenzi naye akawa amemwambia DC. Ndipo sasa order ikawa imetoka kwamba huyo mwalimu afanye nini? Kamatwe.
Kamanda wa polisi mkoani Rukwa Justin Masejo amethibitisha kutokea tukio hilo na kuwa mtuhumiwa amekamatwa wakati upelelezi ukiendelea kufanyika. Nikiripoti kutoka shule ya sekondari Mirundikwa iliyopo wilaya Nkasi mkoani Rukwa, Baraka Lusajo, ITV.